Haya, haya, asanti, asanti Your Excellency Governor. Watu wa Atemo nango, muko sawa? Muko mzuri? Nyinyi mnasimama na serikali ama ni hadithi tu? Mnasimama na serikali? Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa governor na mheshimiwa, na nimekuja kuhakikisha kwamba Dr. Samoei William Ruto, rais wa nchi hii, alisimama pale mwaka wa 2024 akasema watu wa Atemo, watu wa Got Singre wapate maji. Tunapozungumza leo, contractor amekuja, ameanza kufanya last mile connectivity, anafanya hapa, afanye Kendu Bay, na sisi wote yale maji yatoke kwa treatment plant yafike manyumbani mwetu. Nyinyi mnataka maendeleo ama story? Sijawasikia. Nyinyi ni watu wa maendeleo ama ni wa story? Nyinyi ni watu wa maendeleo ama wa story? Nimekuja kuhakikisha kwamba tukishirikiana na county government na national government, kama vile tunafanya kwa miradi tofauti tofauti, iwe afya, iwe mabarabara, iwe masoko, kwamba maji haitakuwa starehe ya watu wachache. Pia sisi wote, watu wa Kendu Bay, watu wa Homa Bay, wote tupate maji na ifike manyumbani mwetu. Lakini mimi kufika hapa nasikia kuna story tofauti tofauti. Ni kweli urongo? Juzi nimeona kumekuwa na mkutano, watu wengi wamepata ajali na wengine wameumia. Kwanza mimi niseme pole sana. Siasa yetu, watu wa Homa Bay, na niite vijana wenzangu na niwarai kwa heshima, siasa yetu isiwe ya fujo, siasa isiwe ya vita, siasa iwe ni kubadilishana mawazo, si ni kweli? Mtu akija apewe nafasi aseme mambo yake. Mumuulize hivi, je, mtu anakuja na maendeleo ama ni hadithi? Mimi nimesimama hapa, nimekuja na milioni 151, 151 million ya kuanzisha hii kazi tukisonga mbele. Sasa mimi niko na swali nataka kuuliza. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Mimi nimekuja na madhara? Nimedhulumu yeyote? Nimeumiza yeyote? Kuna mwenye amelazwa hospitali? Kuna mwenye amepigwa? Sasa mbona wengine wakija waje na fujo? Mbona wengine waje na fujo? Kwani ni makosa rais alifanya kuunganisha, kutengeneza serikali ya broad based, kushikanisha ODM, kushikanisha UDA na Kenya mzima, akasema tutembee pamoja, akasema safari yetu iwe ya maendeleo, maendeleo yafike Homa Bay, maendeleo yafike kule kwetu Meru, maendeleo yafike Turkana, maendeleo yafike Mombasa. Kwani ni makosa? Si umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu? Sasa mimi ombi langu kwa vijana wa Homa Bay, tafadhali tusikubali siasa ikatutenganisha. Tusikubali kuzika ndugu zetu kwa sababu ya siasa. 2027 inakuja, ikuja inakuja. Uliona pale Naivasha, party leader wa ODM na rais wa Kenya Daktari Samoei William Ruto wakasimama na kuzungumzia taifa, wakasema sisi wote tutengeneze serikali moja. Munataka hamtaki? Tutembee pamoja, tusaidiane, tufanye kazi pamoja, tuunde serikali moja. Na katika hii serikali tuunde serikali ambayo inajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na hii serikali itakuwa ya sisi wote. Na mashindano katika siasa ni kawaida. Si mchezo ni mzuri ikiwa na opposing sides, ndio? Kuna wale wanapeleka hivi na kuna wale wanapeleka wapi? Lakini ombi langu ni kwamba siasa yetu iwe ya maendeleo. Mtu akija hapa Homa Bay aje na miradi. Mtu akija Homa Bay aje na barabara. Mtu akija Homa Bay aje na maji. Mtu akija Homa Bay aje na maji. Otherwise ukija na hadithi Mimi huziita hadithi za Abunuwasi. Mumesisikia kweli? Story tu, gumzo mtaani, lakini maendeleo haku. Na ndiyo maana mimi nawauliza, kwa sababu nimekuja kuangalia kazi, ni kurudi kule nimwambie Mheshimiwa Daktari Samoei William Ruto, nyinyi ni two term, sio two term. Wacha nione watu wa two term. Harambee! Harambee! Wanga. Munasema Dr. Samoei William Ruto ashikane na Wanga wafanye kazi pamoja? Munasema watembee pamoja? Munasema tufanye kazi na Mbadi? Munasema tufanye kazi na Mbadi? Munasema tufanye kazi na Wandayi? Munasema tufanye kazi na Wandayi? Munasema nyinyi Homa Bay mumechoka kuwa katika giza, kuwa katika opposition, tutembee pamoja na serikali, maendeleo yafike vijijini. Harambee! Harambee! Mimi sijakuja peke yangu, nimekuja na vijana wa hapa Homa Bay ambao wanafanya kazi katika ministry ya maji. Munataka kuwajua? Munataka kuwajua? Alima bwana, salimia watu, simama hapo Alima. Niko na water secretary anaitwa Engineer Alima, ni kijana ya hapa Homa Bay. Huyu ndiye anajua mambo ya maji Kenya mzima kutoka 1960. Mupigie makofi, si ndio? Nimekuja na ama unataka kusalimiana Alima? Haya, salimiana basi, kuja hapa bwana, salimiana Alima, usijifiche.
Jothurwa untie, untie. Ma Engineer Lima. Engineer Lima en water secretary. Tana Suba North. Suba North kucho be owacho ni onge dhawo. Ji ogo siasa gi kwe. To joma obiro kokelonwa fujo to giromogo. Erokamano.
Haya, asanti sana. Nimekuja na CEO. Tulia, tulia kidogo. Tuko na kijana wa hapa nyumbani ambaye ni CEO wa Water Fund. Tafadhali salimiana Bwana Ombai.
Jothurwa untie, umor, uyie gi sirkandwa ni, to sirkand gavana donge tutam te. An iluonga ni Willis Ombai, an wuod Kabuoch Konyango, an CEO mar Water Sector Trust Fund. Ero uru kamano.
Haya, erokamano. Mumeona broad based iko na watu wa nyumbani? Mumeona wako watu wa nyumbani? Haya, niko na CEO Lake Victoria South anaitwa Madam Kemto Jack.
Go eke kwasechope, jogo wachonwa ni to ang'o? Kambi iwinja kamano. Honorable marwa Wanga en koro en ema otelonwa ka ochopo kucha to tero ma kanyo waloso ma en ema ochopo kocha en nyaka uchak utim ang'o? En gi tam adi? Tam adi? Ero uru kamano jothurwa.
Haya, asanti Wanga, watu wako wasalimia watu. Haya, niko na CEO. CEO ameanza ku CPA Murei is the CEO Rift Valley. Simama bwana, Central Rift. Simama salimiana.
Wananchi mjambo. Asante sana. Mimi natoka Central Rift Valley Water Works. Tulianza broad base kitambo sana, tukaungana na Lake Victoria South kuimplement hii project ambayo tuko mahali hapa siku ya leo. Asanteni sana.
Haya, asante, asante CEO amefanya vizuri. Governor.
Aya, Joluo number 1. Koro nitie joma dwa bedo MCA kae. Adwa ni ng'ato biro abira to wacho nyinge, mana nyinge.
To bas donge? Bas, ng'ato wach nyinge.
Jothurwa untie. Amor kendo wakono waziri marwa ni odhi ogone president marwa erokamano maduong' kuom dongruok mwayudo. Donge wamor? Ji adi mamor gi gavana marwa tutam? Ka watieko tawacho.